Operesheni ya utafutaji na uokoaji imeanzishwa katika eneo la mashariki ya mbali nchini Urusi kufuatia kutoweka kwa helikopta iliyokuwa na watu 22, wengi wao wakiwa ni watalii. Helikopta hiyo ilipaa kutoka kituo cha karibu na volkano ya Vachkazhets katika rasi ya Kamchatka, sehemu ambayo ni kivutio maarufu cha watalii kwa mandhari yake nzuri na volkano hai. Maafisa wanasema helikopta hiyo ilitoweka kwenye rada muda mfupi baada ya kupaa na kuongeza kuwa ukungu mkubwa unatatiza juhudi za waokoaji. Helikopta hiyo iliundwa enzi ya Soviet ambayo ilikuwa ikisafiri kuelekea kwenye volkano hiyo. Inasalia kuwa maarufu kwa kutumiwa sana nchini Urusi. Ilitoweka kutoka kwenye rada na wafanyakazi walishindwa kuwasiliana kuanzia saa 10:15 saa za eneo hilo. Hata hivyo, chanzo cha wizara kinachosimamia dharura kiliambia shirika la habari la serikali la TASS kwamba wafanyakazi wake hawakuripoti matatizo yoyote kabla ya kutoweka. Msako wa angani uliendelea hadi usiku, lakini kulikuwa hakuonekani vizuri. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Juhudi Mmari. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.